Hii ni Mbiu ya Kusini, habari kemkem zikitangazwa toka Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania. Tulionayo juma hili katika dawati letu la habari ni pamoja na mikutano ya mwisho wa mwaka kwa Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania yakamilika. Watu 6 wabatizwa kwa mkutano wa idara ya wanawake jimbo dogo la Ziwa Tanganyika. Katika habari za kimataifa, Kanisa la Adventista Sabato lazindua mpango wa uinjilisti kidigitali. Katika habari za mziki na maburudisho, kundi la waimbaji wa Generation la wa baraka kwa wengi. Uhali gani mtazamaji, na karibu sana katika Mbiu ya Kusini yenye mjumuisho wa habari za kusisimua, matukio, mijadala, tafakuri pamoja na muziki. Na mimi ni Spora Mseli Molontalima nikiwa hapa Hope Media STU. Mikutano ya mwisho wa mwaka iliyokaa tarehe 9 hadi 10 mwezi Novemba katika makao makuu ya Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania aliyoko Mbweni jijini Dar es Salaam imekamilika, ambapo mambo mbalimbali yalijadiliwa ikiwa ni pamoja na uteuzi wa mchungaji Jonas Singo anayekuja kupokea idara alizoongezewa mchungaji Herbert Nziku baada ya mchungaji Philbert Mwanga kuitwa kutumika katika jimbo la Kaskazini Mashariki mwa Tanzania. Tupate taarifa zaidi.
Ninawaombea kwa Mwenyezi Mungu tutoke kwenye vikao na maazimio yanabaki kwenye karatasi. Twende kwa neema ya Mungu tukayapeleke mpaka kufikisha kitu. Sio jambo rahisi, hilo tukubaliane, ni jambo gumu. Maana jamii huko nayo ina namna tofauti inavyofikiri, inavyotazama na kadhalika, na wewe usichoke. Kwa hiyo kutekeleza mambo sio jambo rahisi. Mimi nawatia moyo viongozi wenzangu, twendeni tukiwa na jina la Bwana tutafanikiwa.
Kwa nyakati tofauti, viongozi wa majimbo na taasisi za kanisa ndani ya jimbo hilo walipata nafasi ya kuzungumza na kumshukuru Mungu kwa namna alivyoongoza katika kipindi cha mwaka mzima na kueleza namna kazi ya Mungu inavyosonga mbele.
Tunashukuru Mungu kwamba sasa kufikia sasa tunayo makanisa yapatayo 316. Hii ni ripoti ya robo ya tatu mwaka huu wa 2021, na tunaona kazi inakuwa kabisa tukiwa na jumla ya waumini wapatao 63,934. Huo ni ukuaji mkubwa. Pia tunayo sehemu nyingi ambazo tumeweka wainjilisti, wale wainjilisti wapelekwa, wale wa Global Mission, lakini tunao wainjilisti waliowekwa na makanisa, waliowekwa na conference, na hii inafanya ile kasi ya uongezekaji wa makanisa iendelee kuwa kubwa. Lakini pia tunashukuru kwamba yako makundi karibu yapatayo karibu 222 ambayo tunatazamia kwamba yakilelewa vizuri hivi karibuni tutakuwa na makanisa ya kutosha. Tunashukuru makanisa yetu katika jimbo hili yamekuwa mstari wa mbele katika uinjilisti wa mahubiri ya hadhara, uinjilisti wa nyumba kwa nyumba, hata mikutano hii ya mikutano ya mahubiri ya satellite au net event. Tumeona hata mwaka huu wa 2021 tumeona yale mahubiri ya Kizota, mahubiri ya Nyamongo, tumeshiriki vizuri sana. Kwa hiyo tunawashukuru sana. Tunashukuru makanisa yetu ya Dar es Salaam tuliyapatia sehemu mbalimbali katika mkoa ule wa Pwani na mkoa wa Morogoro, maeneo mapya. Wengi wameenda sasa katika maeneo yao kama sehemu za Tuliani kule, sehemu za Chalinze, sehemu za Tutumi. Wengi wanafanya mahubiri na hata kujenga makanisa. Tunashukuru sana kwa ushirikiano huo. Lakini nilete pongezi kubwa sana katika nchi ya Zanzibar. Tunamshukuru Mungu kwamba katika nchi ya Zanzibar tulikuwa na makanisa machache, lakini kwa sasa injili inaendelea kupamba moto kule. Kwa sasa tunayo makanisa yapatayo 10. Ikiwa na maana kwamba kisiwa cha Pemba tuna makanisa mawili, Lakini pia katika kisiwa cha Unguja tunao makanisa 8 na makundi. Muda si mrefu tunaenda kupanga makundi mengine kuwa makanisa. Hilo ni jambo la kumshukuru Mungu. ECT au East Central Tanzania Conference, tunapenda kumshukuru Mungu na tunashukuru washiriki kwa kutegemeza kazi ya Mungu kwa njia ya matoleo. Kwa kweli tunawashukuru sana.
Jimbo hili wakati linaanza, lilianza likiwa na mitaa kama 30, lakini kwa sababu utume wake ni kipaumbele namba moja, kutokana na utendaji kazi wa kiuinjilisti wa kuongeza makanisa, kuongeza makundi, kuongeza waumini, mpaka sasa ili jimbo lina mitaa ipatayo 71. Na pia wakati inaanza jimbo hili lilianza likiwa na washiriki 19,796, lakini mpaka sasa lina washiriki wapatao 32,077. Hii inaonyesha ukuaji, na lilianza likiwa na makanisa 193. Lakini sikiliza nikwambie, kwa sababu ni jimbo la pekee sana, ni jimbo ambalo linakuwa kwa kasi kubwa. Mpaka sasa lina makanisa yapatayo 303. Hii ni mpaka robo ya tatu ya mwaka huu wa 2021, na makanisa yanaendelea kupangwa. Ilikuwa na makundi yapatayo 203 na mengine yameendelea kupangwa, lakini kwa sababu kipaumbele chake ni utume, yanapopangwa mengine kwa makanisa, makundi mengine yanaongezeka, na mpaka sasa tunayo makundi 221. Nipende kushukuru na kusema kwamba waumini, wachungaji, viongozi wote ambao tumeshirikiana nao katika kipindi hiki cha kuanzia 2018 mpaka mwaka huu wa 2021, Bwana aendelee tena kutuweka pamoja tuweze kutimiza malengo na makusudi yaliyo mbele kwa ajili ya jimbo la kati mwa Tanzania.
Tunamshukuru Mungu wetu kwa namna ambavyo amekuwa pamoja nasi katika kazi yake ya uinjilisti. Jimbo letu linakuwa kwa namna ya pekee katika uinjilisti. Tulikuwa tumeanza na washiriki, tunapoanza jimbo washiriki 23,917, lakini kwa sasa tunao washiriki 27,500. Tumeshiriki katika mikutano mbalimbali ya net event ya Kizota, tumeshiriki mikutano ya amani itokayo juu kule Tarime, na tumekuwa na ubatizo mkubwa sana katika mwaka huu. Takribani watu 3,000 wamebatizwa kutokana na mikutano mbalimbali iliyoendeshwa. Tumekuwa na uinjilisti wa makanisa, kila kanisa kuendesha mikutano ya hadhara, sabato za wageni kwa ujumla wake. Lakini tunamshukuru Mungu kwamba tumekuwa na katika swala zima la uwakili, tumekuwa na masomo ya uwakili, majuma ya uwakili, hata pe wamepita, mkurugenzi wa uwakili amepita katika ile mikoa yetu hii na kuweza kufanya mikutano mbalimbali ya ujasiriamali, kuwajengea uwezo washiriki wetu kwa namna ya kuweza kufanya kazi ili kuweza kupata riziki na ili kuweza kushiriki katika kazi ya Mungu kwa ujumla wake.
Kazi kubwa tuliyo nayo hasa kama kanisa, tunatoa vitabu ambavyo ni lishe kwa ajili ya washiriki. HHES ni kama bohari au kama ghala la chakula kwa ajili ya washiriki. Kwa hiyo vitabu ambavyo vinatoka katika HHES na kusambaa vinatakiwa kwanza vianze kwa washiriki, wapate wale washibe, Lakini baada ya kushiba pia wawakumbuke watu wengine, watu wanaotuzunguka katika miji, katika vijiji, kuhakikisha wanashiba chakula kutoka mbinguni. Na idara hii ya uchapishaji na ambayo inatekelezwa na HHES kwa usambazaji wa vitabu ilitolewa kwa makusudi makuu mawili, kwa ajili ya kuwalea washiriki, na ndiyo maana natumia neno kama lishe kwa ajili ya neno la Mungu, lakini hapo hapo kuendeleza kazi ya utume kwa ulimwengu. Wito wangu kwa kanisa, tungependezwa kila kanisa angalao kusingekosa mwinjilisti mmoja, ili kwamba kuhakikisha kila mahali pana mtu anayeweza kusambaza machapisho, na ndipo sasa tunaposhikamana na kushirikiana kwa kanisa zima tunaweza tukaimaliza kazi hii kwa njia ya ukamilishaji wa kutawanya machapisho kama majani.
Na katika hatua nyingine, kitabu cha utume cha mwaka 2021 kilizinduliwa rasmi katika mikutano hiyo na wito kutolewa kwa waumini wa kanisa kujielekeza kukisoma ili kujiongezea maarifa ya kumjua Mungu.
Anakuja, anakuja, Yesu yuaja tena. Kwa niaba ya General Conference ninatangaza kuzinduliwa rasmi matoleo ya kitabu hiki na ya cha Tumaini la Mwisho, ambacho ni kitabu cha pekee cha mwaka 2022, toleo rasmi kitabu cha mwaka huu, na ninaomba kwamba kwa jina la Yesu kila mmoja akisome na ahakikishe kwamba kimesambazwa katika maeneo yote ya nchi hii yetu na jimbo letu, na kimemfikia kila Mtanzania. Kwa jina la Baba, la Mwana, Roho Mtakatifu. Amen.
Tunamshukuru sana Mungu wetu kwa namna ambavyo ametubariki katika mwaka huu wa 2021, mwaka ambao umekuwa mwaka wa kazi, mwaka wa kuinjilisti, mwaka ambao tumeuona mkono wa Bwana. Na mwaka huu tena mwishoni, katika tulipokuwa katika vikao vyetu vya mwisho wa mwaka katika Union ya Kusini mwa Tanzania, tumekuwa na neema ya kuzindua tena kitabu kipya, kitabu cha utume cha mwaka 2022. Kitabu hiki kinaitwa Tumaini la Mwisho. Kimeandikwa na mwandishi anaitwa Clifford Goldstein. Mwandishi huyu ambaye ni mteule ameandika kitabu cha ujumbe wa mwisho ambao ni kweli unahubiriwa, tunaoita ujumbe wa malaika watatu. Ujumbe ambao umeandikwa katika kitabu cha Ufunuo sura ile ya 14. Ujumbe ambao unaleta onyo kwa ulimwengu ya kwamba ulimwengu huu tulio nao unaelekea katika misho yake. Kwa mujibu wa dalili zile ambazo Yesu Kristo alituachia, unaelekea katika mwisho wa dalili zake. Na tunafahamu ya kwamba dalili kubwa sana ambayo imeelezwa katika ujumbe huu ni habari njema kuhubiriwa katika mataifa yote, na ndipo ule mwisho utakapokuja. Sasa kitabu hiki kimekusudiwa kufikia kila mwanadamu anaweza kukipokea, kumtaarifu au kumweleza habari za dalili hizi. Na dalili zingine zinaweza kutisha, lakini je, ujumbe huu una tumaini lolote kwa mwanadamu? Kitabu hiki ambacho kimezinduliwa kwa ajili ya mwaka 2022 kitakuwa kitabu cha kusoma kwa kila muumini katika kanisa la Waadventista wa Sabato, lakini kitakuwa kitabu cha kushiriki kwa ajili ya kukigawa, kwa ajili ya kushiriki na wengine ambao wanahitaji pia kupokea ujumbe huu sawasawa na Injili ya milele. Kwa hiyo nitoe wito kwa kila mmoja atakapokuwa amekipokea kitabu hiki akisome kwa uaminifu, lakini pia awe tayari kwa ajili ya kukigawa na kushiriki habari hii ya tumaini la mwisho kwa wanadamu wote, kwa marafiki, ndugu na jamaa ambao tunawapenda na Yesu anawapenda kwa ajili ya ufalme wa Mungu.
Na mtazamaji, tunaendelea kusonga mbele katika Mbiu ya Kusini, na usisahau kututembelea mtandaoni kupata taarifa zaidi na kutoa maoni yako katika akaunti zetu zinazoonekana kwenye runinga yako. Tunazidi kusonga mbele na Mbiu ya Kusini, na hivi sasa tutupie macho habari zingine zilizotufikia katika dawati letu la habari juma hili. Watu 6 wakiwemo wanaume 3 na wanawake 3 wamebatizwa katika mikutano ya Injili ya idara ya wanawake iliyofanyika katika viwanja vya Soweto mjini Sumbawanga. Mchungaji Harun Kikiwa ametuandalia taarifa zaidi.
Leo tunamshukuru Mungu tunapohitimisha mkutano wa Injili uliokuwa unafungwa leo katika kanda hii, kanda ya Sumbawanga. Katika jimbo la Lake Tanganyika Field tunazo kanda tano za idara ya wanawake, na ili kuweza kushiriki katika kauli mbiu ya nitakwenda, tulikubaliana kwamba kila kanda lazima ifanye effort. Napenda kumshukuru Mungu kwamba katika hizi kanda tano, kanda ya kwanza ni kanda ya Mpanda yenyewe ilifanya effort mapema kabisa mwezi wa 5, na hii ni kanda ya Sumbawanga mjini ambayo ndio leo ilikuwa inahitimisha effort. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya watu 11 waliompokea Yesu. Kati ya hao watu 6 wamebatizwa. Jina la Bwana litukuzwe. Nitumie nafasi hii kuwatia moyo viongozi wengine wa kanda katika kanda ambazo bado hawajafanya effort kwamba bado tunayo nafasi katika mwaka huu, ile mipango inaendelea tuikamilishe, alafu na sisi tushiriki katika kazi ya uinjilisti, maana ndiyo kusudi la uwapo wa idara hii. Nitumie nafasi hii pia kuwatia moyo popote katika kanisa la Waadventista wa Sabato, kuwaeleza kwamba idara ya wanawake ipo ndani ya kanisa kama zilivyo idara zingine, ipo kwa ajili ya kushiriki katika kazi ya wokovu wa wanadamu. Ninatiwa moyo sana na idara hii ambayo imekuwa ikifanya vizuri sana. Miongoni mwa idara ambazo imekuwa zikifanya kazi vizuri sana katika kazi ya uinjilisti ni pamoja na idara ya wanawake. Wewe unayenisikiliza popote ulipo, unapoona mipango ya idara ya wanawake inaletwa kwako, shiriki kikamilifu, maana idara hii ipo kama idara zingine katika kuhubiri habari njema.
Namshukuru Mungu. Nimekuwa nikihudumu kwenye mikutano ya idara ya wanawake kanda ya Rukwa ambayo imefanyika eneo la Malangali sokoni Soweto. Na hivyo mikutano hii imekuwa baraka sana. Tunamshukuru Mungu kwamba tumeanza tarehe 24 na sasa tunamaliza leo tarehe 6 mwezi wa 11. Mikutano hii imekuwa baraka sana. Mahudhurio yake yalikuwa baraka mno. Watu wengi waliposikia mikutano hii walibarikiwa sana. Tumejifunza juu ya uumbaji, lakini pia tumejifunza juu ya namna Mungu anavyotuthamini baada ya dhambi alivyotukomboa. Na watu wengi wamejisikia raha mno kwa mikutano hii. Na tunapofunga mikutano hii, tumekuwa na watu kadhaa waliojitoa. Tumekuwa na watu 11, lakini 6 wamebatizwa. Mungu na atukuzwe. Na waalika watu wote ambao wanaguswa kufanya kazi hii, tusonge mbele, maana Yesu anakuja. Barikiwe sana, karibuni kwa kazi ya Mungu, kwa jina la Yesu, amina.
Ni kiongozi wa idara ya wanawake kanda ya Sumbawanga inayounda mitaa mitano: mtaa wa Sumbawanga, Kantalamba, uwanja wa ndege, Kaengesa pamoja na Rukwa.
Walikuta lile jiwe limebingirishwa mbali na kaburi, wakaingia wasione mwili wa Bwana Yesu. Mstari wa 4. Malizia huo. Ikawa walipokuwa wakifadhaika kwa ajili ya neno hilo, tazama watu wawili walisimama karibu nao, wamevaa nguo za kumeremeta.
Ninamshukuru Mungu ambaye ameweza kutupatia kibali cha kufanya mikutano ya hadhara katika mtaa wa Sumbawanga.
Mstari wa 5. Nao walipoingiwa na hofu na kuinama kifudifudi hata nchi, hao waliwaambia, kwa nini mnamtafuta aliye hai katika wafu?
Imefanyika kanisa la Malangali katika viwanja vya Soweto. Pia ninamshukuru Mungu, effort hii ilianza tarehe 26 mwezi wa 10 na tunahitimisha leo tarehe 4 mwezi wa 11.
Mstari wa 6. Hayupo hapa, amefufuka. Kumbukeni alivyosema nanyi alipokuwa akaliko Galilaya.
Tunamshukuru Mungu ambaye katika mikutano hii kuna watu waliojitoa na pia leo wameweza kubatizwa watu 6.
Bwana akubariki. Siku aliyofufuka Yesu, Biblia inaitaja ni siku ya kwanza ya juma.
Pia ninamshukuru Mungu kwa wanawake ambao wameweza kujitolea michango yao tulipokuwa tumeweka mipango hii, wakawa tayari kuchangia ili effort iweze kufanikiwa.
Na kanisani kwetu zamani tulikuwa tunaimba siku aliyofufuka Yesu, tuliimba hivi: siku ya kwanza ya juma Mariamu Magdalena na wenzake walikwenda kulitazama kaburi, akimaanisha kwamba Jumapili aliyofufuka
Ninawashukuru wanawake wote katika kanda yote ya Rukwa ambao wameshiriki katika utoaji wa michango kwa ajili ya effort hii.
Pia katika kazi hii ninamshukuru kiongozi wangu ambaye ni Esther Ntinda, ambaye amekuwa bega kwa bega pamoja nami, ambaye ndiye niliyempokea hii kazi, hajaniacha, yuko pamoja nami katika kunipatia mwongozo ambao ninakwenda nao katika uongozi huu. Pia ninashukuru watumishi wa Mungu ambao wameweza kusimama juma mbili hizi kwa ajili ya kuhubiri mahali hapa, kutoa masomo mbalimbali, maana tulikuwa na masomo ya afya, tulikuwa na masomo ya ndoa, pia tulikuwa na mahubiri makuu. Somo la afya liliweza kuhubiriwa na Adolfina Msigwa, somo la kaya na familia liliweza kufundishwa na Festo Simengwa, na pia somo la masomo makuu yaliweza kuhubiriwa na Sabasi John. Ninawashukuru watumishi hawa maana wamekuwa pamoja nasi bega kwa bega katika kufanikisha mikutano hii. Wito wangu ninaowapatia wanawake wote wanaonisikiliza ni kwamba tuko kipindi cha mwisho cha kufunga historia ya ulimwengu. Kwa hiyo kipindi hiki Yesu ametupatia mamlaka ya kuihubiri Injili, na Injili hatuwezi tukaihubiri bila pesa. Tunatumia pesa kwa ajili ya Injili. Kwa hiyo wito wangu, ninawaomba wanawake pindi tunapotangaza mikutano hii, tunapoomba michango, wawe tayari kuchangia ili tuweze kufanikisha programu zote ambazo tunazipanga.
Nimefurahi kushiriki kwenye hii mikutano ambayo imeandaliwa na idara ya wanawake, na kwa kweli tumefurahi sana kwa sababu watu wengi wameitikia na watu wengine pia wamebatizwa. Lakini wito wangu mimi kwa wanawake na kanisa kwa ujumla kwamba tumeitwa kwa ajili ya kufanya kazi ya Mungu na tunatakiwa tujitoe kwa namna moja au nyingine kwa kila kitu ambacho uko nacho tuweze kumfanyia Mungu kazi, kwa sababu ndio wito wetu ambao tumeitiwa kama kanisa.
Nimependezwa na mahubiri ya Sabato. Kanisa la Sabato nimeliamini sana. Nyama nguruwe sio chakula, ni najisi kwetu wanadamu. Pamoja na kambale ni najisi kwa binadamu, sio chakula tena. Nimeamini Jumapili sio kusali, siku ya Jumamosi ndiyo kusali. Wanaosali Jumapili waache, tuungane kanisa la Sabato, tuwe tunasali wote siku ya Sabato.
Jina naitwa Emmanuel Daudi Mawela, natokea Matai. Nilivyokuja hapa Sumbawanga nikakuta mkutano wa mahubiri hapa, Wasabato wanahubiri. Nikakuta wanahubiri maneno mazuri. Nikamkuta mchungaji Sabasi amehubiri maneno pale. Nikawa nimemkubali kwa maneno yake, nikawa nimefuatilia. Katika kufuatilia kwa kina sana, nikawa nimetambua kwamba nilikuwa nasali dini la Roma. Katika kusali dini la Roma, nimesali pale dini la Roma, nimefuatilia maelekezo yote kwamba nikafuatilia na Biblia ya Kiroma kwa maneno yenye walikuwa wanatuelekeza, sio maneno mazuri. Hata Biblia yenye walikuwa na wamekeuka masharti ya Yesu kwenye amri 10 za Mungu, kama wametaja amri 9. Amri nyingine wameziacha na kuzikiuka kubadilisha. Nikawa nimefuatilia na kula kwenye masuala ya kula vyakula hivi, nimefuatilia kwenye kambale, nguruwe, sio vyakula vizuri, ni najisi kwetu. Kwa hiyo nikaamua kuingia kanisa hili la Adventista. Nimeingia hapa kwa sababu nimeelewa maneno yote, ndio maana nimeamua kubatizwa kwenye kanisa la Adventista. Nina wito wa kusema vijana wote, naomba tuamini hiki chenye wanaongea wachungaji wetu.
Naam, kutokea hapa hapa katika uwanja au soko la Soweto, mahali ambako mikutano ya Injili ilikuwa ikifanyika, sina la ziada. Ni mimi mtumishi wako na mtangazaji wako wa Hope Channel Tanzania, Mchungaji Haruna Emia Kikiwa, Lake Tanganyika Field.
Naam, asante sana Mchungaji Haruni Kikiwa kwa taarifa hiyo. Na hivyo basi tunazidi kusonga mbele katika Mbiu ya Kusini. Idara ya uwakili Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania imeandaa juma maalumu la uwakili ili kuendelea kuwakumbusha waumini wajibu wao katika kumtolea Mungu. Tunaungana na mkurugenzi wa idara ya uwakili Mchungaji Deogratias Bambaganya kwa taarifa zaidi.
Napenda nichukue nafasi hii kuweza kuwataarifu washiriki kwamba tunakwenda kuwa na juma la kufunga mwaka la uwakili litakalofanyika tarehe 21 mwezi wa 11 mpaka tarehe 28 mwezi wa 11 2021. Kwa kawaida idara ya uwakili huwa tuna majuma mawili kwa mwaka ya msisitizo wa uwakili. Na mwaka huu tulikuwa na juma la uwakili la mwezi wa 5 ambalo lilifanyika likiwa na kichwa kinachosema kipimo cha uaminifu. Mara zote juma la uwakili la mwanzo wa mwaka huwa linatoka division. Na hili lilitoka division kwa idara ya huduma za uwakili ya division, ambalo lilikuwa linasisitiza uaminifu na lilijengwa hasa katika kitabu cha mashauri juu ya uwakili. Na somo hili linalokuja sasa la kufunga mwaka linatoka katika ofisi ya uwakili ya Union. Nalo linasisitiza juu ya utoaji kwa ajili ya kazi ya Mungu. Kichwa chake kikuu kinasema kumtolea Mungu kwa mpango endelevu. Makusudi yake ni kuhimiza watu kwa ajili ya kufanya kazi ya Mungu. Na msisitizo wa kanisa kwa kipindi hiki ni enendeni. Lakini unapoangalia muktadha wa kuenenda, kuna hitaji uwezeshaji katika kuenenda. Injili inapaswa iende, lakini haiwezi kwenda bila uwezeshaji. Na uwezeshaji huu si kitu kingine, inahitaji pesa. Maana watahitaji kusafiri, watahitaji vifaa, watahitaji kula, watahitaji kufanya huduma zote zinahitaji pesa. Kwa hiyo ndio maana tunakuja na masomo haya ya kusisitiza utoaji. Maana watu watoe, kazi ya Mungu isonge mbele, watu waenende, injili isonge mbele. Kwa hiyo nitoe wito kwa washiriki kwamba masomo yanakuja, ni ya muhimu sana kwa kila mmoja kuweza kuhudhuria na kuweza kusikia na kuweza kuyafanya iwe sehemu yake katika maisha haya, kutuamsha kwamba tunapoenenda hatuendi kwa mikono mitupu. Tunahitaji nyenzo za kuwezesha, na nyenzo hazipatikani hivi hivi mpaka tuwe na pesa, na pesa haipatikani mpaka tufanye kazi, na kazi haiwezekani mpaka sisi tuinuke, twende tujitume, tuwe wajasiriamali na Mungu atatubariki. Kwa hiyo nitoe wito sana sana, masomo haya wapendwa ni ya muhimu mno tunapohitimisha mwaka huu, kujiweka wakfu na kumshukuru Mungu kwa mibaraka yote, na tukiazimia kwamba tutaenda kufanya kazi na kumtolea Mungu kwa mpango kusudi kazi ya Mungu isonge mbele.
Naam, asante sana Mchungaji Deogratias Bambaganya kwa taarifa hiyo. Na hivyo basi mtazamaji, tunaelekea kivulini. Chini ya kivuli juma hili tutakuwa naye Bernard Chikowola ambaye ni msimamizi wa kitengo cha SU Event Solution. Pamoja nasi tutazungumza mengi, na hivyo basi karibu uambatane pamoja nami.
Tunamshukuru Mungu sana kwa njozi hii ya kipekee ya STU Event Solutions. Na kama lilivyo jina lenyewe STU, yani Southern Tanzania Union Event Solution, sisi tunashughulika na matukio yote, planning, namna ya kupanga tukio fulani lifanyikeje, liweje, kuanzia graphics za tukio husika, kama unatangaza tukio lako, kama una sherehe, tunakusaidia namna gani upambe, namna gani upange, kama ni mkutano wa injili, stage yako iweje, watu wakaeje, wapangeje, namna ya kila tukio linalofanyika Basi tuna nafasi ya kuweza kukusaidia kupanga kwanza. Lakini kitu cha pili, tunakupatia huduma nzuri kabisa ya sauti, yani vipaza sauti, PA system nzuri ambayo ina uwezo wa kufikia zaidi ya watu 10,000 kwa wakati mmoja katika eneo kubwa kama vile uwanja wa mpira, kama vile kwenye kumbi za ndani na zenye idadi kubwa ya watu, kumbi kubwa, coverage yake katika hiyo PA system ambayo tunayo pia inawezekana. Lakini mbali na PA system pia tunatoa huduma za kurekodi sauti, yani nyimbo za kwaya mbalimbali na vikundi. Lakini pia tunarekodi pia video, yani wanaita santuri muonekano katika ubora wa hali ya juu. Kwa hiyo tangu kuanzishwa kwetu kwa kitengo hiki hapa Union, mwaka huu mwanzoni tumekuwa na mkutano wa injili wa vijana wa vyuo vikuu na vya kati, yani TUCASA, ambao mkutano huu ulikuwa unafanyika tu, ulikuwa unarushwa kupitia mitandao ya kijamii Facebook pamoja na YouTube. Na mkutano huu basi kwa sehemu kubwa uliandaliwa na STU Event Solution ikishirikiana na Hope Media STU kuhakikisha muonekano wake unakuwa mzuri, watu wanaosimama pale, programu nzima ilivyopangiliwa, stage yake ilivyokuwa, muonekano wake, ufungaji wa taa pamoja na ubunifu wote uliokuwa ukifanyika katika mkutano huo, basi ulikuwa umesimamiwa na STU Event Solutions pamoja na Hope Media STU. Lakini mbali na project hiyo ambayo tulifanya mwanzoni mwa mwaka, lakini mwaka huu pia kwa sehemu kubwa sana tumehudumia makambi takriban 15 katika sehemu mbalimbali za nchi yetu ya Tanzania, hususani katika union yetu ya kusini mwa Tanzania. Na makambi haya mengi ambayo tumeyafanya, tulikuwa tunawapatia huduma ya sauti, ya vipaza sauti, yani sound, pamoja na streaming, yani mahubiri ya makambi yalikuwa yakionekana pia kupitia YouTube channel ya Southern Tanzania Union Mission. Tunawakaribisha kwaya na vikundi mbalimbali, wao pia waje kupata nafasi ya kuonja ubora ambao tunao. Tayari tumeshafanya kazi na kwaya kama Korogwe, tumefanya kazi na waimbaji wengine kutoka kule Kahama, Dodoma, na waimbaji binafsi kama vile Doris Sayo tumefanya kazi na waimbaji wengine mbalimbali. Na tunakukaribisha wewe pia uje. Hizi nyimbo zote ambazo tumezifanya, ukiingia pale katika YouTube channel ya Southern Tanzania Union Mission utaziona, utaona quality ya videos ambazo tumezifanya. Na hivi karibuni tumemaliza kurekodi audio ya kwaya ya vijana ya Magomeni ambayo bila shaka itatoka hivi karibuni na itakwenda kubariki watu wengi. Kwa hiyo tunawakaribisha wote ambao kwa namna moja au nyingine wanahitaji huduma zetu kupitia kurekodi ama video ama audio, ama unahitaji wa PA system, umeandaa tamasha, unahitaji mtu akusaidie kuboresha tamasha lako lionekane katika muonekano mzuri kuanzia sauti, video pamoja na muonekano wa stages. Karibu sana STU Events Solution. Na unaweza kuwasiliana nasi kwa namba zifuatazo: 0714 007 330, 0714 007 330. Na ukitupigia basi kwa namba hiyo utatupatia maelezo ya kile ambacho unahitaji tukusaidie kukifanya. Gharama zetu ni gharama nafuu kabisa, gharama za kiinjilisti, ili kila mtu ambaye anahitaji huduma kutoka kwetu aweze kubarikiwa. Yeye anapobarikiwa anabariki na watu wengine.
Asante sana Bernard Chikowola kwa taarifa hizo, na ninaamini mtazamaji umepata sehemu ya kuanzia na kuhakikisha kwamba unapata huduma kupitia kitengo hichi cha Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania. Na hivi sasa tunakwenda kwa mapumziko mafupi. Tukirejea tutapata nafasi ya kuisikia sauti ya mchungaji, na tutakuwa naye mchungaji Mark Wawa Marekana, mwenyekiti wa Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania. Ni hapa hapa ndani ya Mbiu ya Kusini, na mimi ni Spora Mseli Molontalima. Tafadhali endelea kubaki pamoja nami.
Ninapoona shida, kukata tamaa, maadili kuporomoka na huzuni ikitawala ndani ya jamii ninayoishi, moyo wangu unawiwa kufikisha habari njema ya Mungu mwenye kujali na mwenye upendo mwingi. Nami nitakwenda panapo nafasi, Kwa kuwa nimejifunza mausia yako. Nitazinena shuhuda zako mbele ya wafalme, wala sitaona aibu.
Tinyaule kwatendanga wanafunzi wa Bwana Yesu.
Nitakwenda kuwafanya wanafunzi wa Yesu.
Nawena kuna wayaula wote wanafunzi wa Bwana Yesu.
Nitakwenda kuwafanya wanafunzi wa Yesu.
Nangu apa ndauka kuna waulila wuti vanu lilove lya Nungu kuvatenda wanafunzi wa Bwana Yesu.
Nitakwenda kuwafanya wanafunzi wa Yesu.
Kanisa la Waadventista wa Sabato huhimiza ustawi wa jumla wa watu wake, holistic human development. Na moja ya maeneo ambalo kanisa la Waadventista wa Sabato huhimiza ni ukuaji wa kiakili, ukuaji kwa maana ya elimu, ukuaji wa kimwili kwa maana ya ustawi wa afya, ukuaji wa kiroho na kadhalika. Kanisa la Waadventista wa Sabato Union ya Kusini mwa Tanzania likifahamu wajibu wake wa sasa na kwa kanisa la baadaye, limeona moja ya wajibu mkubwa kutayarisha kanisa la kesho kwa maana ya kuwekeza kwa vijana. Kanisa la Waadventista Sabato linawekeza kwa vijana kwa njia ya kuwapatia elimu sahihi inayoweza kuwasaidia katika kuishi maisha katika ulimwengu huu, baadaye katika ulimwengu ujao. Kanisa la Union ya Kusini mwa Tanzania linazo shule za sekondari 4, shule za msingi 9 na shule za awali 8, ikiwa inafanya jumla ya shule 21. Hii ni kwa ajili ya kuwasaidia vijana wa kanisa hili. Kanisa katika Union ya Kusini mwa Tanzania halina university, halina chuo wala chuo kikuu. Na kwa hiyo basi ni hitaji kubwa sana. Tangu Union ilipoanza, tulianza mchakato wa kuwa na university, chuo kikuu cha Tanzania, lakini kwa sababu ya hali ya mwenendo wa kiuchumi na kwa kushauriana na kanisa na ngazi zote hata katika division, tumeona ya kwamba kwa sasa hatuwezi kama ofisi za Union kusimama na university. Lakini katikati ya hali hiyo, fursa ya pekee imetokea katika mji wa Dodoma, kilomita takriban 13 kutoka katikati ya jiji la Dodoma, eneo la Nala, njia kando ya barabara kuelekea Singida, ndipo mtu mmoja alipoonekana anauza chuo cha kati, yani college. Na chuo hicho ni chuo kinachotoa mafunzo ya ustadi, mafunzo ya vitendo, mafunzo ya kuwapa vijana stadi za kazi. Huku tukitambua ya kwamba Union kwa sasa haiwezi kujipiga kifua mbele kuchukua kitu hicho kukinunua. Wadau wa kanisa kwa maana ya washiriki wamekuja na konsani pana na kubwa ya kuona hitaji ya kuwa na hicho chuo cha kati ili kupata kuwasaidia vijana wetu. Kwa hiyo kamati ilipokaa na kuliangalia, iliona ya kwamba hitaji hilo ni la muhimu, na hivyo ikapitisha na kuunda kamati ya washiriki wa kanisa ambao wamejitolea kwa moyo wa hiari kwamba wahamasishane na washiriki wenzao walio na moyo wa kupenda katika union hii ili chuo hicho tuweze kukinunua. Taratibu zote za kisheria zimefuatwa, kila hatua, kamati za uthamini, kamati zote zimetengenezwa, uthamini umetengenezwa kwa mujibu wa sheria na taratibu. Na kwa hiyo wamekuja na wazo ya kwamba tuende kwa makanisa yetu kuwaomba washiriki wa kanisa kwa moyo wa hiari, wale walio tayari na kwa moyo wa kupenda, tuweze kukichukua chuo hicho. Chuo hicho kitatoa mafunzo ya kati, yani astashahada na stashahada, yani certificate pamoja na diploma, na kimejikita kutoa mafunzo stadi kwa vijana wetu ili wakihitimu watoke na maarifa ya kujiajiri wenyewe na wakati fulani wapate fursa ya kuajiriwa katika taifa lao la Tanzania, hasa katika mkitadha wa uchumi wa viwanda. Kwa hiyo nasimama kama kiongozi wa kanisa kuwashukuru kwanza washiriki ambao wamejitoa kulivalia njuga jambo hili. Kamati maalum ya washiriki ikiwa chini ya mshiriki mwenzao Elias Kiguha kama mwenyekiti wa kamati, wanakwenda kwenye makanisa mbalimbali na kwa watu binafsi. Ninaomba ya kwamba kamati hii itakapofika kwenye makanisa yenu, wachungaji, wazee wa kanisa na washiriki wakuu wa field na conference, ipeni ushirikiano. Makusudi ya kampeni hii ni kupata kitu ambacho kitawasaidia vijana leo na kesho. Kumbuka, unapowekeza kwa vijana, unawekeza kwa ajili ya kanisa leo na kesho. Mungu akubariki wewe mshiriki unayewiwa kwa moyo wako wa hiari na moyo wako wa kupenda, waweza kushirikiana na kamati hii ambayo imejitolea pia kwa moyo wa hiari na moyo wa kupenda ili tuweze kununua chuo hicho. Maelezo mengi zaidi utayapata kutoka kwa wadau, kamati ambayo itafika kwenye makanisa na makanisa na kwa watu binafsi, kuwapa hasa mchakato mzima na jinsi jambo lilivyofanyika. Sisi kama union, ofisi za union, hatuna uwezo kwa sasa kama ofisi ya union wa kuweza kuchukua chuo hicho, lakini tunakuja kwako sasa, mshiriki wa kanisa, kwa moyo wa kupenda tuwajengee vijana wetu chuo kitakachowapa stadi za kazi ziwasaidie kujiajiri wenyewe na zisaidie kupata fursa ya kuajiriwa katika Tanzania ya viwanda. Mungu akubariki. Wajibu wa kanisa ni kusaidia watu wake leo na kesho. Mungu akubariki unapojitoa kwa moyo wa hiari kusaidia mchakato huu. Mungu awe pamoja nawe, atakubariki. Wale wote waliojitoa kwa ajili ya Mungu, Bwana hakuwaacha, aliwabariki. Mshiriki wa kanisa, narudia, kwa moyo wa kupenda, kwa moyo wa hiari, shirikiana na washiriki wenzako kuhakikisha ya kwamba chuo hiki kimekuwa mali ya kanisa la Waadventista wa Sabato. Mungu akubariki.
Tumerejea mtazamaji, lakini kabla ya kusonga zaidi, hebu tujikumbushe yale tulionayo katika dawati letu la habari juma hili. Mikutano ya mwisho wa mwaka kwa Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania yakamilika. Watu 6 wabatizwa kwa mkutano wa idara ya wanawake jimbo dogo la Ziwa Tanganyika. Katika habari za kimataifa, Kanisa la Adventista Sabato lazindua mpango wa uinjilisti kidigitali. Katika habari za mziki na maburudisho, kundi la waimbaji wa Generation la wa baraka kwa wengi. Na mtazamaji, tunaendelea kusonga mbele na Mbiu ya Kusini, na hivi sasa tuangazie habari za kimataifa. Kanisa la Adventista wa Sabato ulimwenguni limezindua mpango mpya wa kufanya uinjilisti kidigitali, lengo kuu likiwa ni kuendana na kasi ya teknolojia ili kuufikia ulimwengu. Tupate taarifa zaidi.
Tunazungumzia hii inaitwa Digital Evangelism Initiative au DEI au DEI wengine wanaita hivyo, mpango ambao umeasisiwa na kanisa la Waadventista wa Sabato katika makao makuu General Conference, ambao ni mpango wa maombi na kujifunza Biblia kwa njia ya mtandao. Na lengo la mpango huu ni kufanya kwamba Injili iweze kuwa Inawezekanika kupatikana kwa kutumia multimedia technologies, na mtu mahali popote pale alipo anaweza kuaccess ujumbe wa wokovu. Na hii imekuja baada ya mwelekeo wa hizi tunazoziita search engine, kwa mfano Google au YouTube au mitandao mingine ya kijamii kama Facebook pamoja na Instagram, ambapo kwa mfano mtu akiwa anatafuta anaingia na kuandika Kanisa la Waadventista Sabato au maswali yanayotokana na Biblia, maswali moja kwa moja anapelekwa katika zile kurasa rasmi za Kanisa la Waadventista wa Sabato na kukutana na maelezo kuhusu kanisa au majibu ya maswali aliyouliza. Kwa ni fursa ambayo imekuja inayowawezesha watu kulifahamu Kanisa la Waadventista wa Sabato au kupata majibu sahihi ya maswali mbalimbali ya Biblia. Sasa hii inalenga kuziunganisha idara zote kama mwamvuli unaozifunika idara zote, kwa sababu idara zote zina lengo la utume kama lengo namba moja na kuwafikia watu kwa njia mbalimbali. Sasa DEI inakusanya watu mbalimbali wanaojitolea kufanya kazi hiyo ya kuweka machapisho mtandaoni, kuomba pamoja na watu, kujibu maswali ya watu mtandaoni. Kwa hiyo wapo watu kila mahali duniani ambao wamejiunga katika mpango huu ambao wanaitwa wainjilisti wa kimtandao, ambao kazi yao sasa ni kuhakikisha kwamba wanajibu maswali, wanaombea watu na kutatua baadhi ya matatizo, ikiwemo pia kutoa ushauri. Kwa hiyo kwa sasa hivi Kanisa la Waadventista wa Sabato ukiandika kitu chochote hupeleki kwenye zile kurasa nyingine ambazo zinajaribu kuelezea vitu vinavyohusu Kanisa la Waadventista wa Sabato, lakini itakupeleka katika ile mitandao rasmi. Kwa hiyo huu ni mpango ambao unapaswa kuombewa, ni mpango ambao tunawasihi watu wajiunge kila mahali ili wafanye kazi katika mitandao ambayo sasa hivi ndio imekuwa kama sehemu muhimu ya maisha ya wanadamu. Watu unaweza kuwafikia rahisi zaidi mtandaoni pengine kuliko zile njia zingine za kawaida za uinjilisti.
Na mtazamaji, hivi sasa tunaangazia habari za muziki na maburudisho. Juma hili katika Mbiu ya Kusini tunapata nafasi ya kukutana na kikundi cha uimbaji cha watoto kinachoitwa Generation, ni kutokea katika kanisa la Waadventista wa Sabato Morogoro mjini. Kikundi hiki kimetoa nyimbo zao kwa njia ya santuri muonekano pamoja na sauti ambazo zimeendelea kuwabariki wengi. Mwanahabari wetu Baraka George ametuandalia taarifa zaidi.
Ukitaka kupata raha ya mbingu, uepukane na hukumu ya Mungu. Ni lazima uachane na maovu, ili Bwana Yesu akupe kibali. Ukitaka kupata raha ya
Kwa jina ninaitwa Elifuraha Barnabas Mngumi. Mimi ni mwenyekiti wa kikundi hiki cha uimbaji cha watoto ambacho kinaitwa Generation, ambacho kimsingi ni kikundi cha uimbaji kilichopo katika kanisa la Waadventista wa Sabato Morogoro mjini.
Apate kuwasamehe siku ile Bwana Yesu
Tulianzisha kikundi hiki kwa sababu mbalimbali, lakini moja iliyo kubwa ni kwamba sisi katika kanisa la Morogoro mjini tuna makanisa ya kanda kulingana na mitaa yetu tunapoishi. Sasa tuliwiwa tu kwamba katika kanda yetu basi tuweze kuwa na kikundi cha watoto kwa ajili ya uimbaji, na ni jambo ambalo lilikuja tu baada ya kuona kwamba kwa nini tusianzishe kitu kama hiki, kwa sababu miongoni mwetu tuna waimbaji watu wazima katika kwaya ya kanisa, lakini tukaona watoto wana kitu fulani ambacho kingependeza sana tuweze kuwafanyia.
Tangazo duniani kote, hukumu ya Mungu inakuja. Shika sheria za Mungu upate kupona. Tangazo duniani kote, hukumu ya Mungu inakuja. Shika sheria za Mungu upate kupona.
Hebu tafakari, ni nani mtetezi wako atakaye kutetea katika siku ile?
Kesi
Kesi ikiamuliwa, hukumu ikipitishwa, Yesu atakutetea au atanyamaza kimya?
Yesu, hebu
Hebu tafakari, ni nani mtetezi wako atakaye kutetea katika siku ile?
tafakari, tafakari. Kesi
Kesi ikiamuliwa, hukumu ikipitishwa, Yesu atakutetea au atanyamaza kimya?
Yesu,
Tuna mipango mingi na tumeshafanikiwa kufanya baadhi, lakini kwa uchache sana. Tuna takriban mwaka mmoja toka tumeanzisha kikundi hiki. Nakumbuka tulikianzisha mwezi wa 9 mwaka 2020, na mpaka hapo tumefanikiwa kufanya mambo kadhaa ambayo ni sehemu ya mipango yetu. Moja, tukingali wachanga sana tulifanikiwa kuhudhuria kongamano kubwa sana la uimbaji lililofanyika kanisa la Morogoro mjini, ambalo lilikusanya makanisa yote ya kanda ya Morogoro. Ina maana unakwenda wilayani Kilosa, Turiani, makanisa yote ambayo yako kwenye kanda hii yalikuja hapa Morogoro mjini mwezi wa Disemba mwaka 2020. Basi na sisi tulikuwa ni sehemu ya vikundi vilivyoshiriki katika uimbaji, lakini pia tumeweza kufanikiwa kushiriki net event ya Kizota iliyofanyika Dodoma, na sisi tulikuwa ni sehemu, tulitoa huduma katika mikutano ile.
Utavuna ulichopanda.
Hebu tafakari, ni nani mtetezi wako atakaye kutetea katika siku ile?
Tafakari, tafakari. Kesi
Kesi ikiamuliwa, hukumu ikipitishwa,
Yesu.
Asante sana Baraka George kwa taarifa hiyo, na hongereni pia sana kikundi cha Generation kwa nyimbo hizo nzuri ambazo hakika zinawabariki wengi. Tunaelekea mwisho wa taarifa yetu ya habari, lakini kabla ya kumaliza, hebu tusugue vichwa kwa kutazama katuni hii ya Kingo ya msanii James Gayo tulioitoa katika gazeti letu la Sauti Kuu.
Nawe pia waweza kutoa maoni yako kuhusu katuni zetu zinazotoka katika gazeti letu la Sauti Kuu kwa kununua nakala yako kila Alhamis au kututembelea katika kurasa zetu za mtandaoni. Na hivyo basi, kutoka hapa Hope Media SU hatuna la ziada, na umekuwa nami Spora Mseli Molontalima nikikushukuru sana kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea taarifa hizi. Na tunamaliza Mbiu ya Kusini na Mwangwi wa Zaburi. Ni mashairi yake haya Mchungaji Christopher Mwashinga yanayoletwa kwetu naye Mchungaji Mbuti Kusekwa. Kwa heri na Bwana akubariki panapo majaliwa. Tukutane tena juma lijalo katika wasaa wa Mbiu ya Kusini.
Dhambi amenisamehe, moyo unashangilia. Nimeifanya sherehe aliponikumbatia. Kila siku ni sherehe, siachi kumwimbia. Moyo umeburudika kuwa naye mlimani. Mimi ni kiumbe kipya, ya zamani yamepita. Nia imefanywa upya, moyoni nimetakata. Napenda maisha mapya, naitika akiniita. Moyo umeburudika kuwa naye mlimani. Mtazamo wa maisha sasa umebadilika. Roho ameniuisha, kasi mpya nimeshika. Neno alilonilisha mwenyewe nimeridhika. Moyo umeburudika kuwa naye mlimani. Na kwenda mbele daima, nyuma kamwe sitorudi. Kanipatia neema, nimesimama jadidi. Yeye chanzo cha hekima, kumfuata sina budi. Moyo umeburudika kuwa naye mlimani. Asante sana, moyo umeburudika kuwa na Bwana wetu pale mlimani.